Tamurru alaihim ayatul wa'idi fayakhafun, yapita kwa wao aya ya makamio waingiwa na hofu. Watamurru ayatul wa'di fayarjuna rahmatallah, ikipita aya ya ahadi nzuri alizoahidi Allah watu wema, pale pale watarajia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala. Tizama hii aya ilivyokuja, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Hii aya kupeleka kwa nini? Arraja, kutarajia rahma. Wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Hapo hapo kurejesha kwa nini? Kwenye hofu. Uwe katika hizo mbili, watarajia rehma za Allah, usikate tamaa na rehma zake, na una hofu kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi mtu atakuwa na amani wakati wasoma ahadith? Kama kwa mfano mwanamke ameingia ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya nini? Paka, mnyama paka ambaye wewe waweza kumdharau. Dakhalat imra'atun an-nar liajli hirratin, mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka. Aliyemfungia hakumwacha ende akatafute chakula chake, na paka akafa yule paka. Wewe fikiria ule uchungu aliishi yule mnyama pale ndani mpaka akafikiwa na mauti. Hebu ushajiwaza wewe umefungiwa mahali, ile njaa ya kupata njaa ya kupata njaa mpaka mauti yakufikie, ule uchungu utakaoishi nao zile siku za ile njaa inayokupiga. Sasa yule mnyama alipitia mambo hayo mpaka akafikiwa na mauti, mpaka akafilia mbali. Ndio sasalimika mama ingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa ajili ya yule paka. Kisha mtu akwambia mimi sina wasiwasi. Wewe umfanya mangapi zaidi ya kuua paka? Mangapi ambao ni makubwa zaidi kuliko kuua paka? Lakini mtu ana amani kwa yeye hawezi kuadhibiwa na Allah. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Na upande wa pili ukitizama wakuta kuna rajaa na rahma, kuwa hivi kuna mwanamke ambaye ni kahaba aingia peponi kwa sababu ya mbwa alimnyosha maji. Na hapa ya kubebea wewe, usidharau katika amali njema chochote, na utarajie rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pande zote mbili, kuwe na khauf na kuwe na rajaa. Wala mu'min hatosheki na khairi mpaka atakapoondoka duniani. Sio kuna wengine usema mimi nishachoka na thawabu, sitaki tena mimi, tosha. Yani kama anaambiwa hizo ulizofanya sasa ushafika al-Firdaus al-A'la, hakuna zaidi ya hapa, basi mimi nishatosheka. Nani aliyekuambia hata yule anayeingizwa peponi kuwa husema tosha? Atamani lau kama atarejeshwa duniani afanye zaidi, pengine angepata zaidi. Na mtu aingizwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.